Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau wa trending kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba ex-girlfriend wake Mulamwah anayefahamika kama Carol Sonnie amejipata matatani baada ya kuwa na rumors kwamba amekuwa romantically involved with a married man, hasa mchungaji. Hizi speculations zilianza wakati ambapo Carol Sonnie alishare birthday celebration ya a known man pale social media na kufanya wengi kususpect inaweza kuwa the well-known city preacher. Carol Sonnie amekuwa akichimbwa maneno kutoka kushoto kulia na kufuatiliwa sana baada ya kutengana na comedian Mulamwah. Baada ya Carol Sonnie kuwa linked up na huyu mchungaji, hakuhesitate na kudismiss hizi allegations za kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na huyu mchungaji kwenye ukurasa wake wa Instagram live, na kutia kidonda zaidi kwa hizi allegations huu mwaka wa 2024 old rumors resurfaced again baada ya online DCI kuanalyze recent post ambazo zina showcase birthday celebration pale ambapo Carol Sonnie anaonekana akipokea zawadi na later akashare snapshot ya huyu mwanaume akiwa in a well furnished room. Hata baada ya uso wa huyu mwanaume kuwa covered, online detectives wasted no time kujijazia the missing details about the unknown man na kudokeza ni the same pastor ambaye alikuwa subjected to previous rumors involving Carol Sonnie relationship scandal. Hizi new allegations ziliweza kumfanya Carol Sonnie kuweza kuzungumzia hili swala eti kwamba ako na mahusiano ya kimapenzi na huyu mchungaji. Aliweza kwenda kwenye Instagram live akiwa pamoja na rafikiye Maureen Actress na Mylee Staicey pale ambapo alisema hivi, "I'm not dating a married man. You guys have seen my man. Is he married?" Alikuwa akiwauliza akina Maureen Actress na Mylee Staicey ambao waliweza kuongea kimzaamzaa na kusema, "We don't know, you might think someone is single yet married," yani kumkejeli. Na hii statement ya Carol Sonnie inaashiria kwamba she ain't in a relationship with a married man, jinsi ambavyo wengi walikuwa wamespeculate. Guys, what's your comments about this?